Ni wakati mwingine tena ndani ya Dsj TV na mimi ni Ali Njema, you can call me German the Lioness Voice. Na hapa nipo na kijana ambaye kama unavyomwona ana picha zake mbili. Kuna mmoja ambaye yupo binti akiwa ameshikilia gitaa na mwingine hapa yuko binti ambaye amefumbanishwa au ameshikiliwa mikono yake miwili. Mimi sijui hizi picha ina maana gani zaidi. Yeye mwenyewe nitaongea naye na kumuuliza kwa nini alifikiria kuweza kubuni picha hii kwenye siku hii, na pia hapa chini kama ukisoma kuna report gender abuse now. Maana yake mimi sijui, lakini nitaongea naye na yeye atatujuza zaidi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mission vipi?
Mission safi sana.
Wewe umetokea wapi ndugu yangu?
Mimi ni mwenyeji wa Arusha ila niko Dar es Salaam hapa ya takribani miaka 2. Niko nikiishi huku nikifanya sanaa ya uchoraji na utengenezaji wa vitu vya asili mbalimbali kama unavyoona. Yeah.
Kwenye sanaa ya uchoraji wewe una miaka mingapi?
Hichi ni kipaji, ni kitu ambacho nimeanza kukifanya nikiwa mdogo sana, nikiwa shule. Kama unavyojua, kipaji ni zawadi ambayo Mungu anakupa binafsi kwa ajili ya kukurahisishia maisha. Kama hivi unavyoona nimekuwa nikiishi na sanaa hii na ni kitu ambacho kinanivutia sana kuchora. Ya, ni kitu ambacho nakifanya hata kwa usiku mzima ninasikia raha sana.
Nyinyi wachoraji huwaga mnatumia michoro kama kuelimisha na kudedicate jambo au kukiweka jambo hadharani. Wewe katika huu mchoro, kwanza tukiachana huu mchoro mimi kama umenivutia sana kwa sababu unahusiana na siku wanawake na pia neno ulioandika kuhusiana na gender abuse, gender balance, ndio. Wewe ulifikiria nini au ni kitu gani ambacho kiliweza kukusukuma wewe kuweza kuchora hii picha? Leta tumsaidie.
Sawa sawa, okay. Vizuri. Ya, hii picha nimeichora kwanza kwa kulenga kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Tunaona kuwa wanawake wamekuwa muda mwingine wakiwa wananyanyasika sana kwenye mahusiano yao. Especially kuna sehemu mbalimbali unakuta mwanamke labda kwenye masuala ya ndoa kuna mahali amefanyika kifungo, lakini yeye kujitoa mwenyewe ni vigumu. Kwa hiyo ndo pia unapoona nafikiri mtu mwingine pia anaweza aone unyanyasaji wa kijinsia kwa mtu fulani, lakini ule mtu anaogopa kwenda kuripoti kwa sababu anahofia kuwa mwanamme atamuonaje. Kwa hiyo ni ujumbe ambao imebeba kuwa unapoona unyanyasaji wa kijinsia unatakiwa uripoti, usikae nao kimya. Ndio maana unaona kuwa huu ni mkono wa mwanaume ambao hapa nimeunganisha tu, ni mkono wa mwanaume huu umeshika huku na huku. Ni picha ambayo inaelezea kwa kina sana ya hivyo.
Na kuchora na kukamilisha vitu vyote kwenye hii picha umetumia siku ngapi?
Ni takribani siku 3, japo sikukaa nikachora seriously kwa kuanzia asubuhi hadi jioni. Ni picha ambayo nilikuwa nachora tu taratibu, nikitoka kazini naendelea kuweka idea tofauti tofauti hadi ikakamilika ikawa hivi.
Kwa hiyo kama ungekuwa serious hii picha ingechukua siku moja au siku mbili?
Picha ya idea ya kufikirika inachukua ni takribani siku mbili. Siku mbili ya kuisha. Kutumia picha au sanaa uchoraji unaweza ukamwelimisha mtu na kitu kikaeleweka. Kwa hiyo pia ninavyoomba kuwa watu watuunge mkono sisi wasanii katika masuala ya uchoraji, kwani tunaweza tukafikisha ujumbe kupitia sanaa ya uchoraji. Ya, kama unavyoona hapa ni ujumbe umefika tayari kuhusu haki za wanawake.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel David au jina la kisanii Megaman TZ. Ya, na namba yangu ya simu 0744 17 77 61. Karibu sana kwa picha nzuri za kupambia, za kurembea nyumba, realistic za rangi. Karibu sana, tunakukaribisha sana. Yenyewe madam wetu tunaweza tukakuchora.
Asante sana. Bwana, huyu ni David, ndio kama unavyomwona amechora vitu vyake vizuri na ametaja namba zake za simu na ameelezea kwa kina nini dhumuni ya hii picha ambayo ameweza kuichora hapa. Mimi ni nani nisikuletee vitu vizuri kama hivi? Mimi ni Ali Njema, you can call me German the Lioness Voice. Behind the camera ni Ramadhan Ali. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Tupo comment za kibabe, sisi hatukatage hata siku moja. Stay alert.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.